Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wabongo kwa umbea shikamoni. Kwa watu baada ya kuona Hamisa kamwaniforo Jokate moja kwa moja kwa Mange Kimambi ta.
Yule si ndo mdada wa taifa. Kwa hiyo yani yule ni sana mwalimu walikuja yani kama vile wanaenda kusemea kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi atasema nini? Mange Kimambi tumpelekee taarifa atoe neno. Unajua zile. Kwa hiyo ndo maana watu tukio tulikitokea wanakimbilia moja kwa moja kwenda kwa Mange Kimambi kwenda kumwambia sema Mange kuna moja imetokea, ili yeye atafute machimbo yake hapo anayoyajua, wampe details za kutosha, afu aje awapatie kwa kina imekuwa kuaje. Vitu kama vile mambo kama hayo.
Aisee bwana, inavyoonekana ni kwamba kuna vita, watu wanasema labda ni ya kimapenzi ambayo imeweza kutokea na ikasababisha mpaka Hamisa akamwaniforo mheshimiwa.
Okay.
Na yote watu wanadai ni kwa sababu ya
Vunja Price.
Vunja Price. Kelly hapa anamuita Ginimbi Wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam.
Yeye akishampenda mwanamke tu
unafungulia duka. Sio kwamba duka ndo ujitegemee, bado na matumizi tuko unapewa. Nakufungulia duka.
Kwa hivyo akishampenda mwanamke ni duka.
Anafungulia duka. Na afu yeye mwenyewe kutafuta flame ni nini, anafungulia duka.
Sasa baada ya watu kuona vile, wakaja moja kwa moja, huyu hapa anajiita Irene Keresh amekuja na kusema kwamba Jokate na Hamisa wameanifoliana. Anasema mapenzi haya yanawapeleka puta.
Anaumia.
Jokate na Hamisa wameunfollow each other.
Okay.
Anasema yote na yote sababu ni mapenzi. Baada ya kusema vile, huyu hapa amekuja kuweka comment yake hii kwa Mange Kimambi.
Sawa.
Mange Kimambi baada ya kuona hii comment hakuacha ipite.
Okay.
Kwa sababu Mange Kimambi alikuwa ameandika vitu vingine kuhusiana na siasa.
Yeah, sure.
Na anaandikaga sana kuhusiana na siasa na siasa, na sisi aga tusomagi mambo ya siasa hapa kwetu ni udaku.
Okay.
Sasa huyu Irene Keresh baada ya kuja kumwambia Mange Kimambi kwamba Jokate na Hamisa wame unfollow each other kisa mapenzi. Siku zote Mange Kimambi aga anajibu comments ambazo zinaendana na taarifa aliyoiposti.
Yeah.
Lakini baada ya kuona hii akaona
Mbona hii wadogo zangu wanataka kufanya nini tena?
Akasema, he? Wewe Kweli?
kweli? Anashangaa.
Akakodoa macho.
Kwa sababu anajua kabisa, sababu anafahamu yeye mwenyewe kwamba Hamisa alikuwa date na Fred Vunjabei. Ndio maana hata kipindi kile aliweza kusema kwamba hakika mdogo wangu na nyota si mtoka Fred Vunjabei Steve Dicross si nini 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 nini. Kwa alikuwa anaamini kabisa kwamba Fred nani Hamisa ana date na Fred.
Lakini Hamisa hatakiwi hata kupanic sana Davido.
Kwenda Davido kumfollow ndo kumapproach ndugu yangu. Namna gani huyo tena? Unataka kumkajaga mtoto wa RPC ufungwe bure. Kwani kumfollow mtu ndo ame fall in love? Kumfollow sio kufall in love, eh? Kumfollow kwenye page ya Instagram huo unabaki tu ni ushikaji tu, yani labda tunataka tu afanye naye kazi. Kwa sababu za chini chini pia nasikia Hamisa Mobetto kule ameshafanya collab na yule Mr P wa kundi la P Square. Kwa hiyo muda sio mrefu inaweza katoka. Kwa hiyo labda tu na Davido pia ameona kama na mimi kwa nini sifanye kazi na huyu mdada? Umeona? Kwa hiyo Hamisa yuko vizuri sasa hivi.
Huyu Hamisa ameshafanya nini?
Ya za chini chini zile ambazo si kwenye machimbo ukipita na kukutana na habari zile za chini chini, za kusadikika.
Sasa Mange Kimambi baada ya kusema he, wewe kweli? Irene Keresh akaja akamwambia ndio. Kaangalie dada. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Tanzania sihami. Maneno amefika kwa Mange Kimambi.
Mapema sana ameshaletewa dada wa taifa ila aifanyie kazi. Yaani yeye kama mchunguzi wa mwisho na msemaji wa mwisho inabidi sasa alifanyie kazi ili aje awape taarifa ambayo ina uhakika asilimia 100 kwamba sababu ni nini. Kwa hiyo Mange Kimambi atakuja na sawa tunafahamu ameshaji unfollow. Sasa sababu iliyopelekea ni nini? Mange Kimambi ndo anakuja anaileta. Inasemekana kwamba Hamisa baada ya kuwa hivi na hivi, ilikuwa hivi akaona wivu ndio maana kama kufanya hiki kitendo. Tutajua baadaye endapo atawiwa kutupatia hiyo taarifa Mange Kimambi akiingia chimbo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba dada Mange, fuatilia hilo alafu tupe ubuyu, tunakutegemea sana.
Yaani watu Mbeya Tanzania.
Tanzania yani baada yani awe na detail nyingi, yani maisha yake, yani awe na detail hata kama akifika sehemu anapiga story, yani hawa mastaa basi, yani hawana jipya.
Sasa ukishajua unafanyaje jamani? Anafurahi. Unajua Mobetto kama ni follow mheshimiwa. Wewe kisa nini?
Si mapenzi.
Ndugu yangu bwana. Mapenzi bwana. Unajua Hamisa alifanya hiki na hiki akamuona mheshimiwa yuko hivi na hivi aka.
Yani wanaambia kwa imekwaje, nasikia kwamba eti alikuwa na mpenzi wake kwa Fred Mnyabi. Fred ndo nani? Yani yule anayetengenezaga ile majezi yale ya Simba, yani yule ambaye anatengenezaga jezi, unafahamu zile jezi za Simba? Yule anayetengeneza sasa ndo alikuwa anamchukua Hamisa. Hapo inakuwa kidogo. Sema kumbe kuna yule mkaka anatengeneza kwa Simba, zile jezi ambazo zinatengenezwa Tanzania. Sasa hujui kuna jamaa anaitwa Fred vunja bei, yani break price, yani mvunja vunja bei. Kwa hiyo hapo kidogo nakuwa wameelewa kwamba okay, hapo kumbe ndo ilikuwa hivyo, ndo chanzo. Kwa hiyo wametufuatilia dada tuweze kujua umbea kwa kina.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nakojoa mimi. Kwa sababu kwamba mbea wewe, cheki ulivyoshangaa Mange Kimambi du. Kwa sababu kwamba ainikereshe mapenzi ni hatari. Kwa sababu kwamba da sasa hapa si tunamuongelea Kigogo jamani, mambo ya Hamisa na Jokate yanatokea wapi jamani? Kwamba kwenye posti ambayo kaweza kuiposti Mange Kimambi ni kumuongelea Kigogo.
Kimambi alikuwa anaongelea Kigogo.
Sasa Jokate na Hamisa anatokea wapi? Na hapo ndo wazi sasa kwamba hata Mange Kimambi imemgusa kwa sababu imeweza kujibu.
Ya, amekuja kujibu, ameshtuka kwanza baada ya kupata taarifa kwamba hawa wamejiunfollow. Akasema kwamba he, kweli nini kweli unayoongea?
Umeingia saa kwamba shikamoo dada kwa umbea. Kwa saa kwamba tatizo linaweza kuwa ni Fredi. Umeingia saa kwamba ila binadamu bwana viumbe wabaya sana. Yaani umehamisha mada kabisa. Da, wewe ni mbea kweli yani. Mange Kimambi alikuwa na mada nyingine, umekuja na mada nyingine. Kwa saa kwamba kaamua kutuvuruga huyu mdada da. Umeingia saa kwamba kweli kabisa wameanifoliana. Kwa sababu Hamisa sio kawaida yake kumkaushia Jokate. Anasema kachaguliwa huku kwamba kachaguliwa ukuu wa wilaya, Hamisa kumposti kumpongeza, na wala hatujamuona Hamisa kwenda ofisini kwa Jokate. Zamani wakati yupo Kisarawe, Hamisa alikuwa hakauki Kisarawe. Siku hizi yupo kimya. Ukiona hivyo jua kuna jambo si bure. Hii point nimeielewa. Hii point nimeielewa.
Kwa zamani alikuwa na ushikaji, lakini sasa hivi kimya. Kwa sababu gani kimya? Labda ni kwa sababu kipindi hicho alikuwa yeye na Fredi. Hamisa alikuwa na Fredi nini, kwa hiyo fresh tu kishikaji. Lakini baada ya hapo mambo yamebadilika, yameenda anti-clockwise tofauti na nilivyokuwa nafikiria, ndio maana na yeye anaamua kukunja ndita.
Mambo ni mazito haya.
Hatari sana mjini, mji una mambo, mji wa moto.